Yao yao.
Hayo ni machache.
Ni machache kaka.
Bana, umesema IST yako inafanya nini sasa hizi?
Biashara ya usafirishaji.
Ah, umenikumbusha.
Ndio.
Wakati namiliki IST yangu ile
Ulishawahi kuwa dereva wa usafirishaji?
Nilikuwa nafanya Nilikuwa nafanya, ilikuwa inaitwaje kipindi kile?
Afisa usafirishaji.
Taxify.
Ewa, nilikuwa nafanya Taxify mwanangu.
Na ulikuwa unajilamba. Ulikuwa unapiga sana.
Nilikuwa yani kabla sijaingia kazini. Unajua pale ofisi yetu ya zamani unaingia kazini mchana.
TOT.
Unatangaza mshike mshike unaingia usiku.
Unaingia kuanzia saa 8 saa 9.
Na bosi alisema kama una kazi usije kupiga umbea.
Usije.
Kwa mimi nikiamka asubuhi napiga kwanza Taxify yangu. Napiga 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 afu mchana ndo naingia kazini. Nikaja nikaacha. Kwa siku moja nilipakiza bonge la demu. Nikamtoa Kinondoni, nikampeleka kuna hoteli moja Posta pale. Nikasema sifanye ujinga wa kupelekea watu mali zao. Nikaacha hiyo biashara hapo hapo.
Ukawa posta boy. Mtu wa delivery.
Nikaacha kaka.
Mke wangu huyu simzingatie, anataka tu kutugombanisha. Tutaongea pembeni.
Mkeo yupi? Mkeo yupi?
Tutaongea pembeni.
Ah, okay sawa.
Anataka kutugombanisha tu. Posta boy. Ulikuwa unasafiri unapeleka mali.
Niliacha.
Si?
Na siku moja nikapakiza watu fulani hivi, ndio watu wa Kigogo pale nikawapeleka Sea Breeze kule. Wakishua, wakawa na hadithi na mambo ya kitajiri tajiri.
Kizungu kingi.
Wakanitia hasira.
Hujanywa Brufen.
Wakanitia hasira. Oh, sisi tumesema sio na Yazidi, sio nini. Yazidi tunamjua bosi wako. Kuna kazi Ah, Zaid.
Aitwa Zaid.
Unawajua?
Bosi wangu yule.
Safi.
Ni mkurugenzi.
Ahmed, hivyo umenikumbusha. Mimi bado nafanya hiyo sometime. Sasa nilimbeba juzi kati, nilimbeba huyo mwanamke. Yeye akiwa kwenye gari yangu wamekosana na mtu wake. Sasa akawa hataki kumpokea, nao yule ametoka mkoani, kwa hiyo hapa hana mwenyeji. Na ilikuwa ni usiku wa saa 7.
Twende mwisho wa story.
Fanya story iwe fupi.
Ah, nilishindwa kumsaidia.
Ah.
Lakini alikuwa hana sehemu ya kwenda kwa sababu wanaume sisi tumeumbiwa roho ya utu.
Ukaona
Sasa hivi ana wiki ya tatu iko kwangu. Natafuta ndugu zake wanipigie.
Na huo ndo mwisho.
Ndugu zake wanipigie kuweza kumsaidia.
Ubinadamu ni huo. Ukimiliki IST safari zako za mjini ni rahisi. Ukiamua kufanya biashara pia usafirishaji, maisha yako ni mepesi. Lakini kama haitoshi, unaweza kukaa na watoto wa watu nyumbani mpaka wiki 3.
Bwana, Ile sheli ya TOT pale.
Hiyo sijasema.
Ukienda na 10,000 na IST anakuuliza tuweke yote.
Au anakuuliza unaenda mkoani.